Tukio lililoongoza ni ulawiti. Jumla ya watoto 1044 waliripotiwa katika vituo mbalimbali hapa nchini vya jeshi la polisi. Lakini ukichukua watoto hao Sheikh Kabeke wa kike walikuwa 166. Shida iliyoko hapa, watoto 878 kwa kipindi cha miezi 9 tu hapa nchini walilawitiwa na taarifa zao zikafika vituo vya jeshi la polisi. Huko nyuma, tuwe Waislamu, tuwe Wakristo, tuwe mashirika ya kiserikali, tuliwekeza nguvu sana kumlinda mtoto wa kike tukifikiri ndo hayuko salama. Na ndo wito wangu uje hapa mnapoenda kuleta kwa jicho la Kiislamu na nini kifanyike. Hatari sasa hivi iliyopo ni kwa watoto wa kiume hasa wote, anaweza kuwa na mwezi mmoja. Na shida iliyopo kwa takwimu hizi, ndugu zetu wa karibu, ndugu wa karibu ndio wanaoongoza kulawiti watoto, kubaka pamoja na mimba za wanafunzi, ndio matukio matatu yanaongoza. Sasa wanapokuja ndugu zetu katika familia zetu za Kiislamu, pamoja na kuwa tunaambiwa tuwe makarimu, itabidi hili mlizungumze kama viongozi wa dini. Hapa mnapokuja kutoa tunafanya nini? Sasa hivi sio salama ndugu wanapokuja kwenye familia zetu kulala na watoto. Sasa hivi sio salama watoto kwenda kulala kwa jirani. Sasa hivi sio salama watoto wanapokuwa kwenye baadhi ya madrasa zetu nchini, kwa sababu baadhi yetu nao wameanguka kwenye Sunday school, kwenye masoko yetu.
Naweza nika.